Hujambo mtazamaji wa Mashushi TV, tumekuja kutembelea kituo cha station ambapo kuna mashabiki wengi sana wa Yanga pamoja na Simba Sports Club mnyama. Tunaenda kuzungumza nao masuala mzima ya mipira wa miguu, masuala mzima wa soka. Weekend hii ilikuwa ya moto sana. Simba Sports Club mnyama kachezea kule Morocco, lakini Young African mwenyewe ametoa suluhu dhidi ya Medeama. Tukazungumze nao juu ya masuala mazima ya mpira wa miguu pamoja na kila kitu ambacho kimetokea weekend hii. Mimi ni Malaika Joseph, nyuma ya kamera ni Edgar. Tukazungumze nao michezo, mashabiki mbalimbali wa mpira wa miguu Tanzania. Bro, mambo ni aje?
Mambo ni poa sana. Ni fresh kabisa.
Mbona kama umeanza tepa ipo chini hivi?
Hamna, kawaida. Sasa Jumatatu. Kwa hiyo energy kidogo inakuwa inaanza kupungua asubuhi sasa hivi. Kwa maana ikishafika mchana energy inakuwa imeshapanda.
Shabiki wa timu gani?
Simba Sports Club mnyama.
Umechezea bwana.
Ni mpira.
Dakika za mwishoni kabisa.
Football, hii ni football. Ukisikia football ndo vile. Na ndo maana ukisikia klabu bingwa wenyewe wanakuambia aishi mpaka aishi. Na kwenye mpira unaisha mpaka filimbi ya mwamuzi ukisikia ndo mpira umeisha. Kwa hiyo kilichotokea ni swala la mpira tu. Unafahamu? Mbona unacheka?
Unamsikia jirani yako?
Jirani yangu nimemsikia. Huyu mimi swaiba yangu sana. Yale matokeo ndio yaliyotokea. Kwa sababu ndugu zetu walikuwa wanacheka wanabadilisha msimamo wa ligi juu chini. Je, huyu na leo wanabadilisha msimamo wa ligi juu chini?
Ukibadilisha msimamo wa ligi juu chini, maana yake mimi naongoza na kuwa wa kwanza. Sasa nitabadilishaje sasa?
Sasa nyinyi ndio mara ya kwanza mlikuwa hampo mkiani, mlikuwa mnatamba sana.
Kweli, lakini kiuhalisia watu wa Simba tumeumia kwa sababu gani? Malengo yetu sio pale ambapo tupo. Umeshafahamu? Malengo yetu sisi ni kufika nusu finali. Sasa timu jinsi inavyoenda hivi, lazima sisi tuumie. Hatuwezi kuwa sawa na nani? Na mwenzetu, kwa sababu yeye tayari malengo yake yashatimia. Hata asipovuka, yeye kwake anaona furaha tu. Lakini sisi lazima tuumie kiuhalisia.
Sikia?
Mimi nimemsikia na huyu Machungu anayo mengi. Machungu watu wa Simba wanayo mengi, sio kufungwa watu na Wydad. Kwa sababu Simba sasa hivi wanafikisha mechi ya 8 hawajawahi kumfunga mtu. Ambayo historia hii haijawahi kuwekwa kwenye nchi, ndo mara ya kwanza wanaweka Simba katika nchi hii. Historia ya Simba, maana hii historia wanaweka Simba, kuivunja itakuwa kazi ngumu sana. Kwa sababu historia usifungwe, yaani usishinde mechi 8, hii historia katika nchi ni ngumu sana Simba walioiweka hata kuja kuivunja.
Sasa historia gani? Kwani lazima si wanatoa draw?
Historia ipo, sio ya kushinda tu. Historia ipo nayo ya kukosa matokeo. Na ndio maana nikakwambiaje Simba mwaka huu wamekuja kutokea historia ngumu kuja kuivunja, kwa sababu Simba leo mechi ya Wydad wanafikisha mechi ya 8 hawajamfunga mtu. Hii ni shida.
Shida iko wapi?
Ukisajili vibaya lazima mpira utakuhukumu. Ukisajili vibaya na ukiwa na viongozi wauni lazima mpira ukuhukumu.
Kwa Simba na viongozi wa uni, Simba wamesajili ovyo.
Simba wana viongozi wauni, wanawadanganya watu uongo kuwa ukweli.
Unaamiana?
Ni mawazo yake, siwezi kupingana naye kwa sababu yeye ndo anawaza hivyo. Kwa sababu hata yeye huko tunakopitia sisi alishapitia. Alafu kuzungumzia Simba na Yanga uongozi ni ujanja ujanja timu zote mbili. Ushafahamu?
Lakini wao wanakuambia na uongozi mzuri chini ya Engineer Hersi, sawa?
Nani? Kwa sababu hakuna kilichotokea, kitakuja kutokea kidogo kibovu tu kimoja kidogo tu. Kikitokea kibovu kimoja kidogo tu ndio atakuja kuibuka haya yote. Mwanzo tulikuwa tunasikia sisi haya Simba sasa hivi ambao tunayapata kwa sababu tulikuwa tunaenda straight, kwa sababu tulikuwa tunapata ushindi. Haya yote yameibuka baada ya mechi ya Simba na Yanga. Ndio imekuja kuibuka mambo haya, uongozi mbaya, sijui wachezaji wazee, sijui wachezaji wabovu, lakini hamna lolote.
Kweli wachezaji wako wewe sio wazee?
Wana umri mkubwa, sio wazee.
Kwa ni vijana wale.
Wana umri mkubwa. Unajua tofautisha mzee. Mzee huwezi kumkuta pale anacheza mpira. Au mimi nakutana wewe babu yako anacheza mpira sasa hivi kwa mfano. Mzee huwezi sema wana umri mkubwa. Alafu kuzungumzia umri mkubwa, mbona watu wanacheza na umri mkubwa? Cristiano Ronaldo ana miaka mingapi?
Mingi sana.
Anaitafuta 40 sasa hivi. Lionel Messi ana miaka mingapi? Ibra Kadabra wenyewe nani? Ibrahimovic ana miaka mingapi? Huyu Lewandowski ana miaka mingapi? Bado anacheza. Kwa hiyo ukisema nini sio uzee, sema umri tu. Alafu muda mwingine hivyo vitu ni vya kawaida kwenye mpira. Ushafahamu? Hivyo vitu vya kawaida. Kinachokuja kutokea ni kwamba timu hatujashinda kweli mechi 8.
Na ndio maana kuta mashabiki wengi wa Simba wanaumia. Kwa sababu gani? Kutokana na level yetu tulivyofikia. Level yetu tulivyofikia. Ingekuwa timu nyingine ndogo ndogo, kwa sababu katika hizo mechi 8 umefungwa mechi 2.
Umedraw mechi
Sita umedraw. Kwa timu ndogo ndogo angeona yuko sawa tu. Lakini kwa Simba anaona anaumia kwa sababu ni ukubwa wa Simba jinsi alivyo, lazima aumie. Sio malengo yake pale alipo. Ndio maana sisi Simba tunaumia sasa hivi kwa sababu ya ukubwa wetu ndio unatuhukumu. Umeshafahamu? Ukubwa wetu sisi ndio unafanyaje? Unatuhukumu. Kwa hiyo huyu macha aongee. Mimi ni mkubwa zaidi yake.
kapata pa kuongelea.
Mimi ni mkubwa zaidi yake. Ukiangalia kimalengo inaonekana tu mimi ni mtu mzima. Ni mtu mkubwa, ni mkubwa. Klabu yangu ni kubwa.
Nusu
Ilikuwa ni wafike makundi. Wamefika makundi, sasa hivi lolote litatokea kwao wako safi.
sio shida zao.
Ila sisi tutakapoishia hapa lazima tuumie. Kwa sababu ni klabu kubwa na malengo yetu ni makubwa. Leo hii kama Ahly akikosa ubingwa nafikiri kwaje?
Nikuulize swali dada, klabu kubwa inaongozwa na wauni? Nimekuuliza swali, klabu yao kubwa. Mimi nakuuliza swali, klabu kubwa inaongozwa na wauni?
Muulize huyo
Ndio nimemuuliza swali, klabu kubwa inaongozwa na wauni?
Muuni ni nani?
Wauni viongozi wa Simba. Nakwambia wauni kwa sababu na vigezo vya kuambia viongozi wa Simba wauni. Dada anataka kuambia Super Cup imefunguliwa hapa. Sawa, katika Super Cup kufunguliwa hapa siku zote mimi najua hotuba inasomwa na mwenyekiti, sawa? Alisoma Mo mwenyekiti wa Simba.
mwenyekiti wa heshima.
Mwenyekiti wa heshima. Yanga alienda Ikulu, hotuba alisoma nani? Haribu. Kwa nini hakusoma Haribu?
Kwa sababu Haribu mwekezaji.
Alisoma Said. Mwekezaji. Sasa
Sio rais wa heshima wala mwenyekiti wa heshima.
kwa hiyo katika Simba na Yanga hakuna mwenyekiti wa heshima. Dada anakuja kukwambia wengine kwa viongozi wa Simba wauni. Viongozi wa Simba wauni kwa sababu gani wa viongozi wa Simba wauni?
Kwanza ule mzee maana anaitaka mic.
Viongozi wa Simba wauni, wewe uliwahi kusikia mwenyekiti anateuliwa katika maisha yako? Sasa kama mwenyekiti hajateuliwa, lakini Simba Mohamed Dewji leo kaenda kumteua Mangungu kwenye kamati ya Simba. Kwa hiyo maana Simba haina uongozi, Simba ina wauni. Nakwambia tena wauni. Kaja kocha Benchika, hakuna kiongozi wa Simba yote anajua Benchika analipwa bei gani.
Wala kubaki kuzungumzia mambo ya watu, mfuate mzee, ongea naye kwanza.
Nakuuliza tena kama wanitajie
Yaani baada ya kuzungumzia mambo yake.
Ngoja basi Nassoro.
analipwa bei gani kiongozi wa Simba kama anajua Benchika analipwa bei gani?
Hoja iliyopo hapa ni kuzungumzia mechi ambazo tumecheza weekend hii.
Yes.
Hiyo ndio hoja. Hoja sio kumzungumzia kiongozi wa Simba wala Mo kwamba ni mwenyekiti wa heshima wala hoja ni kuzungumzia mechi ya weekend iliyopita.
Mashindano ya klabu bingwa.
Ndio hoja iliyoko hapa kwamba Simba tumefungwa, Yanga ka draw. Hapo ndio hoja. Lazima tuseme, mimi mwana Simba Sports Club, Simba tumefungwa, lakini tunaumia wana Simba kwa maana ya kwamba malengo yetu ni kwenda kufika nusu fainali. Hilo ndio target yetu. Ametoka kuongea ndugu yangu hapa Kateko kwamba lengo la Simba ni kuitafuta nusu fainali, sio robo, ni kuitafuta kutoka robo kwenda nusu fainali. Lakini uliza mwana Yanga, malengo ya Yanga ni nini? Makundi yametimia hajatimia? Kwa sisi tunaumia zaidi mara mbili ya wao, kwa sababu sisi lengo letu ni kwenda kufika hatua makundi, hatua ya nusu. Umenielewa eh? Lakini juzi tumepoteza, ndio mchezo, lakini bado nafasi tunayo. Sisi tuna pointi 2 na wao wana pointi 2. Nafasi bado tunao, tuna mechi mbili nyumbani, moja ugenini. Mimi nakuhakikishia dada, utarudi hapa. Hii inaitwa Mashushushu nini TV. Utarudi hapa. Simba tunatoboa. Tunatoboa, tunakwenda robo. Yaani tunatoboa kwa sababu tunajua pointi 6 ziko nyumbani hapa. Hii nakuhakikishia, chukua hii kwamba
Masita hapa tatu gani unachukua uchukui?
tatu tunachukua hapa pointi 6 hapa, anakuja Jwaneng Galaxy. Atakuja na Wydad. Pointi 6 unachukua. Yaani hao wote tunawafunga. Tunakwenda. Tunatoka robo kwenda nusu. Kwa sababu malengo yetu ni kwenda nusu. Yanga malengo yao yameshatimia. Hata wakitoka hapa ikitokea ni bonus, lakini malengo yao yameshatimia.
Nyinyi sasa shughuli kwenu.
Sisi kwetu shughuli kwetu najua na tunajua kwamba hapa tutashinda mechi hizo mbili. Kwa namna timu yetu jinsi kulingana na benchi la ufundi
Wydad mnamfunga
pamoja na Jwaneng Galaxy kwa Mkapa, kwa sababu tunaye Profesa Benchika ambaye ndio kocha anayewania katika nafasi zile za makocha wangapi, alafu ndio kocha pekee ambaye anatoka katika ngazi ya klabu anakwenda kuchuana na makocha wanaotoka katika ngazi za timu za taifa.
kwa Mkapa. Benchi.
Unaona sasa tofauti hapo. Kwa hiyo ndio ujue kwamba tuna kocha ambaye ni kocha bora anayechuana na kocha walimu wawili wanaotoka kwenye timu zao za mataifa. Kwa hiyo uone kwamba ni walimu wengi ambao wamefikia hatua ile. Kwani mwalimu Al Ahly hajafika? Sikafika kachukua kombe. Kwa nini hayupo pale? Alafu mwalimu aliyecheza shirikisho ndio yuko pale.
Huyu ambaye amecheza klabu bingwa na kachukua kombe la klabu bingwa hayupo pale. Ni swala la kujiuliza kwamba ni mwalimu wa namna gani? FIFA wameona, CAF wameona ubora alionao Benchika. Anaitwa Abdul Haliki Benchika. Tunakwenda kuchukua pointi 6 hapa Benjamin Mkapa. Ndio.
Kwa kikosi hiki ambacho watu wengi wanasema ni cha wazee.
Kwa kikosi hichi hichi. Sasa Simba tulikuwa tunapigwa 5 na Wydad. Tukienda kule nani Misri tunakula goli 5.
Simba yenye ubora, Simba hii
Tulikuwa tunafunga watu 5. Sasa hivi watatufunga, lakini sio idadi ile waliokuwa nafikiria. Kwa sisi nikuhakikishie, hakuna shaka. Wana Simba relax, mtulie. Tuna uhakika tunatoboa, tunakwenda robo finali, kutoka robo finali kwenda kuitafuta nusu finali. Jambo hilo tutalifanya na tunaweka nalo kwa sababu tunalo benchi la ufundi bora, walimu ambao wamekaa kwenye klabu tofauti tofauti zaidi ya miaka 20 wakiwa pamoja. Walimu hawa watatu, sawa, physical fitness, mwalimu msaidizi na mwalimu mkuu. Kwa hiyo wala usiwe na shaka.
unatabasamu kabisa.
Na tabasamu, nina furaha, najua tunatoboa. Hakuna shaka.
Nataka kuulize huyo.
Dada, nataka kuuliza, kwa hiyo Benchika katoka kwenye ligi ya watu waliofeli, si ndio? Kwa sababu shirikisho Yanga alivyokuwa anacheza hawa walikuwa wanaongea emefeli, sawa? Shirikisho emefeli. Leo hii wanakuja kucheza kwenye ligi, wanaenda kuchukua kocha aliotoka kwenye ligi iliyofeli. Kwa hiyo maana yake Simba imefeli
Wewe umesikia sentence hiyo nikiongea? Hiyo sentence anasema kwamba wana Simba naongea, nimeongea mimi sentence kama hiyo?
Wana Simba ndo wanaongea hivi. Wewe hujaongea kwa Simba wenzako.
Sisi tunaheshimu yale mashindano ya shirikisho na ndio maana yakawekwa na CAF.
leo.
Simba wewe.
Nasema hivi, tunaheshimu watu wa mpira, tunazungumzia watu wa mpira, tunazungumzia watu wa mpira. Tunazungumzia nini? Si football.
Umesikia? Kuna shabiki wa mpira afu kuna shabiki wa timu
Sawa? You have to talk to football, hatuzungumzii kitu kingine. Kwa tunazungumzia nini? Mpira. Kwamba tunaheshimu mashindano ya shirikisho kwa sababu ni mashindano ambayo yako chini ya nani?
ya CAF.
Chini ya CAF. Sasa unadharau vipi?
Wanaheshimu leo kwa sababu hawa walikuwa wanasema watu wamefeli.